Zawadi ya Uhai ndiyo ambayo tunaendelea kuifurahia. Mimi naitwa Method Charles, karibu sana kwenye exclusive interview ndani ya Gospel News ya Habari Maalum FM. Na leo katika exclusive interview nimefanikiwa kuzungumza na Irene Robert, mwimbaji wa gospel ambaye anafanya vizuri sana sasa hivi na wimbo wake ambao unakwenda kwa jina la Vile Vile, mbali na ule wimbo ambao pia alifanikiwa kufanya nao vizuri huku unaitwa Tembea. Amekuja na wimbo mpya unaitwa Vile Vile. Kitu cha kwanza ambacho nilikuwa natamani sana kuweza kufahamu kutoka kwako Irene ni ugumu gani ambao uliupata katika kutengeneza video ya Vile Vile?
Nafikiri ugumu ulikuwepo pale kwenye kuandaa video kwa sababu audio imetengenezwa tulipokuwa kwenye tamasha Nairobi, tulikuwa tumekutana pamoja. Lakini ugumu uliokuwepo ni kwenye kutengeneza video kwa sababu kila mtu alikuwepo kwa nchi yake. Levixone anakaa Uganda, Guardian Angel anakaa Kenya, Gabi anakaa Rwanda. Kwa hiyo kuwakutanisha tena kwa ajili ya kufanya video, unakuta tarehe ambayo unapanga, maybe unakuta Levixone yuko tu Marekani, ukipanga tena akirudi kutoka Marekani unakuta Gabi ana tamasha. Kwa hiyo ilikuwa sana changamoto, lakini ashukuriwe Mungu ikapangwa tarehe ambayo wote tukakutana na kitu kikafanyika.
Wimbo wako wa Tembea, kuna mwigizaji maarufu sana nchini Tanzania ambaye umeweza kumshirikisha, anaitwa Garis. Na kwenye huo wimbo wa Tembea, imeonekana kama unaisukuma hivi Biblia. Kwako wewe haikukupa tabu sana kama mtu ambaye umeweza kuokoka, au kama haukuona kwamba unakufuru neno la Mungu kwa kufanya hivyo?
Tuko ulimwenguni, kuna vitu vinafanyika kama hivyo. Kwa hivyo tunapokuwa tunaimba, tunahubiri, tunaongelea vitu ambavyo vinafanyika duniani. Kwa hiyo mimi ni mfano ambao nilifanya kile kitu ambacho watu wengine wanakifanya. Nafikiri ukiangalia inakaa mbaya. Kwa hiyo mtu akiangalia anajifunza kwamba hivi kumbe nilivyomfanyia mtu fulani kutupa Biblia, kufanya kitu kama hichi nilikosea sana. Kwa hiyo tunawafundisha watu, tuko ulimwenguni, hivyo vitu vipo na vinafanyika.
Mbali na muziki unajishughulisha na nini?
Niko na biashara nyingi. Niko na biashara nyingi. Mimi niko na vipaji vingi, ni designer, nina saluni za kike, za kiume. Yes, nina print t-shirt, ninatengeneza, na kuna time nilikuwa nimefanya biashara ya t-shirt za Kishindo. Wimbo wangu uliopendwa ulionitambulisha Kishindo niliwahi kuzitoa. Kwa hiyo niko nafanya vitu vingi sana, ni mchoraji, yeah, ninafanya vitu vingi sana.
Mbali na muziki umetaja hivyo vitu ambavyo unavifanya, lakini ungekuwa sio mwimbaji ungefanya nini mbali na hivyo ambavyo umeweza kuvitaja?
Nafikiri ningekuwa mwigizaji.
Kwa nini?
Ninacho hicho kipaji sana sana, lakini wakati ndio huamua. Nafikiri kwanza ni focus kwenye kuimba, lakini baadaye nitakuja nifanye hicho kipaji kingine.
Anaitwa Irene Robert, mwimbaji wa gospel ambaye anafanya vizuri sana sasa hivi Tanzania. Tulikuwa tupo naye kwenye exclusive interview kujibu moja ya maswali ambayo yamekuwa magumu sana kwa baadhi ya wadau wa muziki wa Injili hapa nchini Tanzania. Nikushukuru sana kwa muda wako na niseme asante. Endelea kufuatilia channel yako pendwa ya Habari Maalum Media ili kuendelea kupata exclusive interview mbalimbali ambazo zitakuwa zimetufikia nasi tutakufikishia. Cha kufanya wewe ni hadhira wangu nami nikiwa fanani, endelea kucomment hapo chini na usisahau kusubscribe. Asante kwa time yako.